Mume wangu wewe,
Vipi mke wangu?
mbona mawazo sana?
Wala sina mawazo mke wangu, nipo kawaida.
Yaani mimi hapa nimelala, nilijua utanishtua. Upo kimya. Yaani naamka hapa ndo nakuona.
Mke wangu, sio kwamba nina mawazo, hapana. Basi tu nimeamua kupumzika, lakini najisikia vibaya kidogo, kichwa kinanisumbua, kichwa kinanigonga sana, sasa upande huu.
Yaani leo ni kwanza siku yetu ya mwanzo. Hmm? Unasema kichwa kinakuuma. Hicho kichwa kimekuanza saa ngapi? Hmm?
Unatakiwa utambue kwamba mimi ni mume wako, sio leo tu. Mimi ni mume wako kuanzia leo na siku zijazo. Kwa hiyo kama ninakwambia kichwa kinaniuma, basi ujue kabisa siwezi kufanya chochote. Nitakapokuwa sawa, mbona tutafanya kila kitu.
Kwa hiyo inamaanisha wewe umekuja zamani hapa. Unasema kichwa kinakuuma. Yaani kabisa unakuona una mawazo. Bwana mimi nataka. Sasa hicho kichwa kitapoa tu. Umenielewa?
Nakuelewa mke wangu, na naelewa nini unamaanisha, lakini unatakiwa uelewe kwamba leo sipo sawa. Na kitu kingine mke wangu, wewe unajua mimi nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ni zaidi ya kitu chochote. Kwa hiyo basi, kama sijisikii vizuri, unatakiwa unielewe. Sio kwamba tunaishia leo. Mimi na wewe tupo hapa kila siku. Hicho unachokitaka tutafanya wakati wowote, muda wowote wewe unaotaka tutafanya. Ila kwa leo sipo vizuri, kichwa kinanisumbua. Na sasa tumeshafunga ndoa, tunaishi wote hapa. Kwa hiyo utaniona wakati wowote unaotaka wewe. Tutafanya chochote muda wowote ambao unataka, lakini sio saizi. Saizi najisikia vibaya. Nielewe. Mimi ni mume wako tayari. Kuna kitu gani kinafanya usijiamini kuhusu mimi?
Yaani leo siku ya mwanzo tu unaanza kuniambia unajisikia vibaya kweli?
Ndio ni siku ya mwanzo, lakini unajua naumwa. Nishakwambia naumwa kichwa mke wangu. Kuna tatizo hapo? Ina maana kama leo siku ya mwanzo naumwa, nimekwambia. Huko mbeleni nikiumwa, si ndio utataka kuniua kabisa mke wangu? Hebu nielewe please. Unajua wewe ni malikia wangu. Unajua wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni mzuri. Eh? Una kila kitu. Kwa nini unataka kuwa na tamaa za hivyo? Hmm? Wewe si unajua mimi nakupenda. Hmm? Nakupenda sana mke wangu. Wewe tulia, mimi ni wako. Sawa mke wangu, kuwa na amani. Pumzika. Mimi kichwa kikikaa sawa, nitakuamsha, mambo mengine yataendelea. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa na amani. Pumzika mke wangu. Mimi ngoja nikae kae kidogo hapa. Ila kama kichwa kitakaa sawa, nitakuamsha. Ila kama nitaona vipi nitapumzika, tutaendelea. Tupo hapa siku zote. Labda Mungu tu ndo afanye jambo lake. Tayari ushakuwa mke wangu. Lala kipenzi, eh?
Pesa zinanitoka sufuria na kwenda linunua, presha inanishika vipi geto nitalitumia, taja la mweka mweka kama dini za Kitanzania, majirani walisema sufuria nimelivamia, naacha na wapuuza nahisi unanikadia, naikosha kwa sabuni tena nipate kunukia, nalikomelea ndani riziki nitalitafutia, nikirudi nimechoka, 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 nikirudi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nauliza majirani sipati jibu kamili, nauliza majirani sipati jibu kamili.
Naam mke wangu.
Mume wangu, mbona kuna mawazo sana?
Hamna tatizo mke wangu. Hamna tatizo. Sema nimekaa tu hapa kidogo, nimeamua nitulie mwenyewe.
Mungu ameshafanikisha na ndoa jana imepita. Sasa una wasiwasi wa nini? Na mimi najua kila kitu unachokifikiria wewe. Mimi nimeshajua. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Mimi nitakuvumilia.
Mke wangu, siku zote nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu nipate mwanamke mwelewa kama wewe. Nipate mwanamke ambaye ataweza kunivumilia kwa kila hali. Nahisi Mungu amesikia kilio changu. Na sasa nimekupata wewe.
Nakushukuru hata na wewe kwa sababu ni wanaume wachache ambao wanafanikisha jambo kama hili. Basi usiwe na mawazo. Muda wote unakaa unajinamia tu.
Sawa mke wangu, mimi nadhani wewe ungeendelea na shughuli zako tu. Mimi nipo hapa nimetulia.
Mwanangu, acha isiwe na hizo wanangu. Ile mama jana kajipindua.
Vipi hilo?
Ile la jana kwenye chips pale. Nimeingia kingi, nikagusa ikanasa.
Ah, masihara usiniambie mwanangu. Hii. Kwa hiyo mwanangu, kumbe ule mzigo ulipopita nao hapa kumbe wako.
Ah, kawaida tu mwanangu. Ndio mambo yetu yale.
Hii, we mwanangu hasa kama mchawi mwanangu.
Hamna uchawi, kawaida.
Ah, da, sema vipi? Ah, mwanangu mimi ile demu mwenyewe nimeelewa na afu kazi sasa mimi sijaamini sasa katika nini kwenye akili yangu kwamba da kweli mwanangu lile zigo litakuwa lako yani. Sema mwanangu katika wafanya kazi wote, lakini wewe mara hii mwanangu wewe umetisha.
Ndio kama hivyo. Basi na tuangalie tuhudumie wateja kwanza.
Ah, so poa. Ah, ila vipi? Ah, poa, wacha tuendelee na kazi kama vipi ile baadaye ile tutaongea zaidi.
Poa poa.
Nipishe tu nikusaidie kukosha wifi yangu. Wifi yangu, leta nikusaidie tu nioshe mwenyewe.
Ndio nakuja kabisa.
We kazi yako ndani, niachie vyombo vyenyewe hata sio vingi.
Haya.
Hivi wewe unaona hii ni sahihi kweli?
Mwenyewe ananishangaza kweli.
Mimi sitaki kuamini. Kwa sababu ukiangalia TZ ni mwanamume, yani ni mwanamume smart sana. Lakini shoga yetu alivyochagua sio hasa.
Sasa wewe kama hamfai, afu kwa nini wewe unamzungumzia yeye? Na kati yeye mwenyewe kashakubali na kasharidhia mpaka kuolewa. Afu unasema hamfai. Kwani kalazimishwa yule?
Vizuri kama unaelewa. Ndio maana nikakwambia yule TZ ni mwanamume sahihi, alikuwa mwanamume sahihi kwa yule rafiki yetu.
Ah, Tizi yule naye muda mwingine sijui ni hajielewi tu. Kwa sababu alikuwa naye na muda alikuwa nao mwingi hasa. Kashindwaje yeye sasa? Alafu ameona mwenzie kashaolewa, kashawekwa ndani na anaanza kumfuatilia kama hivyo.
Tatizo sio kumuoa. Wewe mwenyewe unajua maisha ya TZ.
Na ndio maana mpaka sasa hivi kaolewa, lakini bado anamfuata kwenye ndoa yake. Ndio ujue kama kweli anampenda.
Lakini kakaa naye muda gani? Kwa sababu ni muda mrefu amekaa naye, ameshindwa kumuoa yeye kama yeye. Sasa hivi ameshaolewa, mwenzie ndo aanze kumsumbua.
Tatizo lako ndo unapofeli. Na sijui huyo mwanamume kakupa nini hasa.
Sio kama namtetea, lakini ndo uhalisia. Cha usiku kapenda mwenyewe kuolewa pale. Hamna aliyemlazimisha na hamna aliyomforce. Kapenda mwenyewe kwa hiari yake kaenda.
Sawa, wewe endelea kumtetea. Yeye ni mwanamume ambaye angempa furaha katika maisha yake. Ni mwanamume mmoja tu, TZ. Alafu leo hii unakuja unamtetea huyo mwanamume wake mwenyewe haeleweki.
Lakini
Tilda. Lakini nini?
Tutaongea baadaye.
Tilda, unamaanisha nini?
Tulia, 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 tulia. Tulia hivyo hivyo. Wewe unajifanya bingwa wa kuchukua wake za watu. Sasa leo nataka nikufundishe.
Oh, mbona mimi simjui sasa?
Tulia. Mke wangu mjui sio? Mke wangu mjui.
Mimi simjui.
Mjui mke wangu. Wewe unatembea na mke wangu. Mimi nimekujuaje kama mke wangu mjui?
Mimi sijatembea na mke wako baba.
Hujatembea na mke wangu au sio?
Yeah.
Sasa wewe leo nataka nikufundishe. Unajikuta mswa, tulia, tulia, tulia. Afu wewe na wao ndio wananichelewesha.
Oya,
Tulia, tulia. Tulia hivyo.
Sikiza basi.
Sikia.
Okay, sawa sawa.
Tulia.
Okay, sawa. Sawa basi. Kisu basi hicho.
Kisu uongo. Kisu. Unatishika na kisu ila wake za watu uogopi sio?
Mimi sijui mke wako baba.
Wanasema mke wa mtu sumu babu. Wewe kwa nini unatembea na mke wangu?
Bro, kisu hicho, bro, kisu, bro, kisu,
Kisu au sio? Kisu unaogopa ila mke wangu muogopi sio?